Mwaga maji.
Bana, tumwage maji
Mwaga maji.
Sio
Ndio shughuli
wazee.
swali.
yetu hiyo, ndio shughuli yetu hiyo.
Sio swali.
Nipashe
Wewe
Mwanga wa jamii.
ni leo, habari kubwa yetu ni CAG.
tuko vyema, tuko vyema.
Mm.
Wasikilizaji wetu mtatusamehe,
Mm.
Amepasuka
leo sisi tunacheza nukta kwa nukta na CAG.
Mm.
bwana,
Hatuendi kushoto wala kulia.
wala kulia
Sawa.
Sisi ni nini?
CAG
CAG.
CAG.
Kwa kuna maeneo mengi kayagusa. Sasa Nipashe la leo linaandika ripoti za CAG na TAKUKURU, kuna ahueni, kuna kilio.
Na bwana. Ndio.
Imekaje hiyo?
Yaani ahueni, kilio.
Yaani kama mzani.
Chungu tamu, yani chungu tamu.
Kama mzani.
Kama mzani.
Hautulii.
Au kimchola mtu sura yake ni
Unanepa.
Katikati.
katikati hapo, huku nusu analia, huku nusu anacheka.
Anacheka.
Kisanaa imekaa vizuri hiyo.
Na wanasema kuna mtunzi mmoja wa kitabu aliwahi kutunga kitabu kinaitwa Chungu Tamu. Yaani chungu
Tamu.
Sura mbili hiyo.
sura mbili.
Sasa hilo ni Nipashe. Kabla sijaanza kusoma na vidokezo,
Mm.
Ndio.
Mwananchi linaandika ripoti za CAG na TAKUKURU, shughuli bado nzito.
Rabek. Shughuli nzito.
Najua wewe ungesema shughuli bado pevu au mbichi.
Tazamo huku huku pevu, huku anakwambia nusu chungu, nusu tamu, nusu chungu, huku bado pevu.
Huku pevu, nusu chungu. Sasa ngoja nianze kwenye haueni na kilio huko kwenye Nipashe.
Mtu anzia wewe na kilio.
Sasa wanasema ufanisi waongezeka, ufanisi waongezeka.
Ndio.
TRA yapongezwa kwa makusanyo ya kodi.
Ndio.
Taasisi moja tu yapata hati mbaya. Halmashauri 72 zashindwa kufikia lengo la makusanyo. Ulaji bado upo katika baadhi ya maeneo. Utendaji umeimarika. Mabilioni yaokolewa. Wabadhirifu wafikishwa mahakama ya mafisadi. Mikasa kadha ya rushwa yamulikwa. Sasa ziko nukuu za yeye mwenyewe CAG. Anasema hadi sasa kampuni ya kutengeneza nguzo za zege haijazalisha nguzo wala kujenga maabara ya kupima nguzo za umeme licha ya kulipwa bilioni 6.6. Hivyo nashauri serikali iivunje kampuni hii. Hii kampuni ya zege unajua iko pale TANESCO.
Kwa hiyo hizi nguzo za zege naziona hizi za
Za zege.
Tofauti au ni mwingine
Tofauti.
na huu mwingine
Huyu unaambiwa mpaka sasa hawajazalisha nguzo wala kujenga maabara ya kupima nguzo za umeme licha ya kulipwa B 6.6.
kwenye dunia ya kibiashara. Mimi ni taasisi ambaye nimepewa mtaji nizalishe bidhaa fulani, labda kanzu hizi.
Ndio. Ndio.
Alafu wewe ni sekta binafsi, ulikuwa unazalisha kanzu kweli kweli mpaka unaiuzia taasisi yangu ambayo mimi nipo ndani, niliyopewa na taasisi kazi ya kutengeneza kanzu ili kupunguza gharama.
Ndio. Ndio.
Mimi nikipewa mtaji wewe unaweza ukaniona mimi. Bwana, hebu hii swala la wewe kutengeneza kanzu tulia kwanza. Ili wewe uendelee kusambaza kanzu.
Sio umemwelewa baba?
Yani kwamba kuna kampuni binafsi zinafanya hiyo kazi, zilipoanza kuona kwamba serikali inataka kuachana nazo, ianze kutengeneza yenyewe. Kwa hiyo wenyewe wanazunguka huku bani, achana na hiyo shughuli wewe.
Enyewe. Achaneni hiyo. Nyie achaneni hiyo.
Yaani wanahujumu yani.
Kwa sababu haingii akilini. Umesikia, haingii akilini bwana Matonge.
Eh.
Ushalipwa B6 lakini hujazalisha nguzo wala kujenga maabara ya kupima nguzo za umeme.
Ehe.
Hela ziko wapi?
Hela ziko wapi?
Hela ziko wapi?
Na ulizipokea
B6 ziko wapi?
B6 ziko, na ulizipokea ili iweje?
ili iweje? Na kwa nini mpaka leo hujatengeneza nguzo?
Na kwa nini mpaka leo
Mimi nafikiri ifike pahala huyu CAG tumuongezee kitu kimoja katika utendaji wake.
Aendelee na shughuli zingine.
Kipi?
Kwa sababu CAG anajifanya yeye kipofu. Yaani mtu ambaye mimi nakuja kuangalia nilicholetewa. Ni kama vile wewe unakuja kusachi kwenye nyumba, unakuja kusachi bangi tu.
Yaani ndakuta bunduki na vifaa hujaiona.
Hainusu. Si umeelewa eh?
Ndio.
Sasa aende mbali CAG aseme hawa bilioni 6 baada ya kujenga hivi
Wamefanya.
Wamefanya hivi.
wamefanya hivi. Ndio kitu ambacho CAG asemi.
Sawa sawa. Yaani hawa
Si straight tu.
Yaani yeye anakwenda bana bilioni 6 hapa asijajenga. Afa anaendelea shughuli yake. Hapa lakini sasa zime yani
Shughuli zingine.
sasa angetuambia CAG hizi B6
azitrace zimeenda wapi?
Zimeenda wapi?
zimeenda wapi? Kwa sababu CAG
Azitrace.
Zimefanya nini?
ulichokifanya hivi Umetuacha sisi njia panda.
No, yani tulalamikie nini?
Tujui tulalamike nini? Kwamba zimepigwa, kwamba zimehifadhiwa sehemu, kwamba yani
Yaani katoka njia panda yani.
Ewa.
Watu wamepiga karata.
watu wamepiga karata.
Yaani amekaribia kutufikisha kileleni afu katuacha.
Yani
Hata tuache.
CAG mtata. Si amalizie tu CAG.
hivi hapo ungemalizia bwana, hizi B6 waligawana
Bwana hizi waligawana, mbili waligawana.
Na aliogawana ni fulani na fulani na fulani.
fulani hizi hapa.
Akaunti zao ni hizi hapa. Lakini nikizitrack imeenda huku, imeenda huku.
Tukauze magorofa yao Goba huko turudi.
Sasa mimi naziona.
Ndio.
Kwa nini uishie hapa?
Sema huku mtagombana na watu.
Au mgongano wa kimaslahi?
Ngoja niangushe moja moja tu. Maana CAG anachokifanya yeye ni kuangusha moja moja.
Yeye anakwenda na muongozo.
Sasa
Si ndio moja moja pap?
Yaani yeye ni professional kiboda, yani atoki nje ile inaitwa hadidu hadidu rejee.
Pale pale. Rejea.
Ile akijiongeza tu ambapo umejiongeza. Na ikakutuma useme zimeenda wapi.
Utaratibu unasemaje?
Wewe sema tu hazikutumika.
Haya, twende kwengine. Bana, fedha mbichi. Sijui kama mnafahamu kuna fedha mbichi.
Hizo sijawahi kuzisikia.
Mimi sijawahi kuziona.
Sasa sikilizeni bwana.
Hebu tuambie.
Zilizopikwa zikoje?
Ndio tusubiri sasa hapa ufanye jitihada ya subra.
Sasa hizi fedha mbichi bilioni 3.45, halmashauri 37 zilikusanya shilingi bilioni 3.45 ambazo hazikuwekwa katika akaunti rasmi za serikali.
Mbichi, yani mbichi mbichi yani. Mbichi. Ndio mbichi hiyo.
Hizo ndo mbichi, hazijaiva.
Sasa tunarudi pale pale. B6 hatujui zilipo. Jumlisha na 3.
Ngoja hizi tatu amesema zimefanya?
Hizi hazijawekwa mule unapangiwa.
Hizi
Zimewekwa wapi?
Ndio tunarudi pale pale.
Yaani CAG tumuongezee kidogo kipengele.
Jumlisha 3.
Angesema hizi tatu haziwekwa hapa. Zilikwenda katika hizi tatu, hii ilienda huku,
Zimefanya hivi?
Kachukua yani hii ilienda huku na hii ilienda huku na hii ilienda huku.
hii ilienda huku, hii ilienda huku na ile ilienda kule.
Na moja ipo sehemu fulani.
Lakini akisema hivi CAG, yale yale.
Tunaiba tena. Tutakusanya tena.
Hamna tofauti.
Yaani kama ulivyosema CAG anatupeleka
Yaani kama jana tu.
Hapa watu acha.
karibu na goli pale.
Anapaisha. Anapaisha.
Yaani
Anapaisha. Anapaisha.
Anauachia tu mpira.
Kurasa za magazeti.